Mtazamaji, unaendelea kupokea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kisiwani Pemba, tukiwa tuko katika mazishi ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amefariki hapo jana katika hospitali ya Muhimbili kule jijini Dar es Salaam, na maziko yanafanyika leo siku ya Alhamisi hapa kwao Mtambwe. Naam, hiyo ni eneo la njia ambalo ni njia ya kuingilia katika eneo la kaburi kule, na swala huko inaendelea sasa. Basi nikupe nafasi ya kuweza kuiangalia swala hiyo, kumwombea kiongozi wetu huyu.
Kama tunavyoshuhudia kwamba wakati swala ya maiti inaendelea kule katika msikiti, na wananchi wengi wamekuwa wakisubiri shughuli ya mazishi katika maeneo yale ya viwanja ambapo makaburi yatakuwepo pale, ambapo kaburi lake Maalim Seif Sharif Hamad limeshaandaliwa ikiwa ni nyumba yake ya makazi ya milele katika eneo hilo la kijijini kwao Nyali. Na waumini ni wengi, na kama tulivyopata fursa watu wa kisiwa cha Unguja, halikadhalika Pemba napo katika maeneo ya viwanja vya Gombani. Lakini hii ni heshima nyingineyo ambayo Maalim ameipata kijijini kwao, kutoa fursa kwa ndugu, familia na wanakijiji wa karibu katika eneo ambalo wamezaliwa kumsalia mpendwa wao katika safari yake hii ya mwisho kabisa. Amin, hujazungumza kwa muda mrefu, nilimpa fursa mwenzetu Alheri, na wewe labda sasa ni wakati wako kidogo, ogelea kidogo na tuambie kile ambacho unahisi wananchi wanaweza wakikipata kupitia kwako wewe.
Naam. Naam, unaweza kusema Nyali na Mtambwe imezizima, na wanasema wakati mwingine namna ambavyo watu wanaitikia jambo, japo msiba imekuwa watu wengi wanaitikia kwa pamoja, lakini wakati mwingine kwa Maalim Seif inaonyesha ni kwa namna gani aliupanda upendo wake kwa wananchi wake, kwa namna gani aliwapenda, na hivyo na wenyewe walimpenda kwa kiasi hicho hicho.
Ndio. Ndio.
Tumeona wakati mwili unafika pale kijijini namna ambavyo vilio vilitawala. Kwa hiyo unaweza kusema Maalim alikuwa ni kiongozi wa watu na alikuwa amewasimamia watu na ni kiongozi ambaye hakuwa na makuu. Kwa hiyo hili ndo ambalo tunaweza tukalizungumza tukajifunza, na kadri ambavyo mambo yanavyokwenda unaweza kuona namna ambavyo alibakia kuwa ni kiongozi wa watu ambaye watu walimwamini kwamba huyu ni kiongozi na pengine anayoyafanya yamebeba hatima ya sisi wananchi. Hakuwa ni viongozi ambaye alitoka kwa wananchi, alikuwa ni mwanasiasa ambaye siku zote alikuwa na wananchi. Aina yake ya maisha na namna mwenendo wa maisha yake ilikuwa hivyo. Kwa hiyo Mtambwe wanaona Nyali, Mtambwe wanaona wamepoteza si tu kiongozi, wamepoteza mtu wao wa karibu ambao mara zote alikuwa nao kwa wakati wote, na pengine wao walipata fursa ya ukaribu zaidi, pengine wakati anarudi hata kuzungumza naye mawili matatu, na pengine kunong'ona kuwahakikishia kwamba mambo yako sawa, siasa zinakwenda vizuri. Kwa hiyo wamepoteza kiongozi, lakini katika wakati ambao tayari wameshaona kwamba amekuwa makamu wa kwanza wa rais na kuna yale wanayotaraji kwamba wataunganisha nguvu na serikali katika kuyaleta maendeleo makubwa, na hasa serikali ya awamu ya 8 ilitangaza Pemba kama ni eneo maalum la kimkakati katika uwekezaji. Kwa hiyo walikuwa na matumaini makubwa ya uhakika, lakini walimuona kiongozi ambaye alipambana muda mrefu pengine afike mbele, naye yuko miongoni mwa wale ambao katika serikali ile ambayo imetangaza Pemba kuwa kama eneo la kimkakati. Kwa hiyo naweza kusema wamempoteza kiongozi ambaye ni alama kubwa kwao, na vilio vile vinaakisi Maalim alikuwa ni nani, Nyali Mtambwe.
Ndio. Asante sana. Sasa tunawarejesha tena Pemba na swala ya maiti imeshakamilika na tunataka kuwajuza nini kinaendelea huko kwenu Pemba.
Hiyo inamalizika na kinachoendelea sasa ni dua. Patasomwa hapa mwili baada ya kuzikwa, patasomwa hapa wasifu wa marehemu ambapo pia waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, baraza la mawaziri kumradhi, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed tayari naye ameshafika, basi ndiye atasoma wasifu wa marehemu, na vile vile kutakuwa na salamu kutoka chama cha ACT Wazalendo. Hapa kiongozi wa chama hicho Mheshimiwa Zitto Kabwe pia naye ndio ameandaliwa kwa ajili ya kutoa salamu ya chama cha ACT Wazalendo. Hal kadhalika makamu wa pili wa rais naye Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah naye vile vile atakuwa ni mwenye kutoa salamu za serikali, na wale ambao pengine nao wanaweza wakapewa nafasi ya namna moja ama nyingine, basi itakuwa watapata nafasi kama itatokea fursa hiyo. Mpenzi mtazamaji, tunachokisubiri sasa ni mwili kutoka katika msikiti ambao upo hapa Mtambwe Nyali, msikiti mkubwa, msikiti ambao ni wenye kuchukua watu wengi na kuja kuwekwa hapa. Na hapa msikitini huyo ni Mheshimiwa Sheikh Jamal akiwa anaomba dua kumtakia marehemu. Na hapo ni kaburini kabisa, tunakuletea lile kaburi ili uweze kuliona udongo huu ambao ni uliochimbwa katika eneo lile la kaburi. Na wale ambao wamepangwa hapa katika kupokea ule mwili na kuuzika, basi nao wanakuwa wanapeana maelekezo ya hapa na pale jinsi ya kufika mule, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeandaliwa. Kwa vile ni kitu ambacho kimeandaliwa, basi na ni watu mbaya kwamba ni ndio hasa inayohusika katika kuzika mwili huu. Kwa hiyo hata wale ambao ni wenyeji, si kila mmoja kwamba atapata nafasi hiyo. Bila shaka ni watu mmoja ama wawili tu ambao watakuwa ni wenye kupewa nafasi, lakini ofisi ya Mufti ndio stiri mwili wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad katika kijiji chao cha Nyali hapa Mtambwe. Hao na wakuta ni watu ambao wana huzuni kwa kweli, wanajikaza kiume kwamba kama wanaume, lakini ni watu ambao wanaumia, maanake unamuona hata kidogo ana uma uma mdomo. Naam, msafara ambao wa viongozi kuja katika eneo hili la kaburi ndio huo tena unakuja hapa basi kwa wale ambao wamelibeba jeneza lile kuja hapa kuweza kusitiri mwili huu marehemu Maalim Seif hapa eneo ya Mtambwe. Hakika safari hii ni safari ya kila mmoja. Safari hii kila mtu ataipitia kwa namna moja ama nyingine, lakini ataipitia safari hii ya kutoka roho na kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hakika Maalim Seif tutamkumbuka sana kwa yale ambayo aliyapitia katika kuona kwamba wananchi wa Zanzibar basi wanakuwa wanapata mshikamano, utulivu na upendo, ili kuona basi nchi ya Zanzibar inakuwa ni ya usalama. Kama nilivyokuambia ni kwamba katika kipindi hicho chake cha siasa alipitia katika mambo mbalimbali yale, ikiwa mwili huo wa Maalim Seif sasa ndio unaletwa katika maeneo haya ya kaburi na wanajeshi maalum ambao ndio walipewa dhamana ya kubeba jeneza hilo, na si watu tu wa kawaida kwamba mtu anabeba jeneza ambalo limefunikwa bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kaburi, katika maeneo haya ya kaburi hapa Nyali. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ama kwa hakika Ni hali ya huzuni hiyo ambayo imewakumba wananchi wa hapa visiwani Zanzibar, na hivyo wanavyowashuhudia hao ni kwamba wanataka nao waende kule, lakini wapi, hawana ruhusa ya kuweza kwenda kugusa mwili ule. Kinachotakiwa kwa sasa ni kuweza tu kumwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu amlaze katika pepo yake tukufu kama alivyoahidi kwa watu wema kwamba watapata makazi mema peponi. Basi hilo ndo la muhimu, kuweza kumwombea na Mwenyezi Mungu kumfutia makosa yake na kumweka katika rehema yake, kwani kumbukumbu ambayo ameiweka basi ni kumbukumbu ambayo wengi hawakuwahi kuipitia. Hali ya kuwatulizanisha wananchi wa visiwa hivi basi ni hali ambayo ni ya kupigiwa mfano na viongozi wote ulimwenguni kwamba lazima waweze kusimamia misingi imara ambayo Maalim Seif aliiweka. Na jeneza hilo ndio limeshafika katika eneo hilo la kaburi, linashushwa hapo polepole kuwekwa pale chini na taratibu ziweze kuendelea, kwani baada ya hapo ni kwamba ataingizwa katika kaburi, ataingizwa katika mwanandani. Naam, sasa basi tusikilize kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu.
Mlioko hapa, maiti amefika katika eneo la kaburi na utaratibu unaofuata sasa ni utaratibu wa mazishi. Wananchi tunaomba
Kutulia, tutoe ushirikiano, tufuate maelekezo hayo tutapewa na viongozi mbalimbali. Asanteni sana.
Wakati utaratibu wa kuzika unaendelea, tunaanza somo.
Wakati utaratibu wa kumzika mwenzetu marehemu unaendelea, kutakuwa na kisomo hapa kinasomwa kwa kipindi chote ambacho watu kwenye kaburi.
Tushirikiane pamoja.
Tunaomba tushirikiane pamoja. Asante sana.
Tuanze. Tutaimaliza inshallah.
Insha Allah atakayekuwa anapata suratu Yasin au salatu ala nabii au la ilaha illa Allah. Tunaanza a'udhu bil al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, wakati Qur'ani inaendelea kusomwa na mwili marehemu ndio unaingizwa katika kaburi hapa, naingizwa kwa mwanandani kwa ajili ya kuzikwa.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na tusikilize Qur'ani hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al-azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan
Na basi mpenzi msikilizaji, wakati Qur'ani inaendelea hapo suratu Yasin, na tayari mwili huu umeshawekwa pale katika eneo la kaburi kwa ajili ya kuweza kuzikwa.
waja'alna min bayni aydihim saddan فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلين وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. إن ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Na basi mpenzi mtazamaji, bila shaka kama unachokishuhudia hapo ni kwamba tayari mwili huu umeshawekwa, umeshalazwa ndani ya kaburi hapa, na sasa ni ule muda wa kuweza kutabaruku kwa kuweka dongo, na kila mmoja hapa anapewa nafasi ya kuweza kutabaruku, angalau kutia funda moja la mchanga kabla ya kuachia wananchi nao kuweza
الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
kuweka changa lile. Hawa wanaotia hapo ni viongozi mbalimbali tu wa na wananchi ambao wamepewa nafasi ya kuweza kuweka changa hapo, na huku Qurani ikiweza kuendelea, kwa sababu Qurani inasomwa na si vizuri kwamba inaposoma Qurani kama mnazungumza haya na yale, basi tuweze kusikiza Qurani vile ambavyo inasomwa kwa sasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na basi mpenzi mtazamaji, baada ya viongozi wa wanafamilia wakiwa wameweka changa lile, na bila shaka itakuwa sasa
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
nizamu ya kiongozi mkuu wa serikali kuweza naye kutabaruku hapa kwa kuweza naye kuweka changa katika kaburi hili.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله.
Asalamu alaikum tena ndugu viongozi mbalimbali. Sasa tunaanzisha utaratibu wa viongozi wetu wakuu kwenda kutuwakilisha katika kumzika mwenzetu, na kwa sasa tunamwomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Na basi mpenzi mtazamaji, sasa ni zamu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza naye kuweka mchanga katika kaburi hili. Ama bila shaka Mheshimiwa Rais amekuwa na huzuni, manake hata unapoiangalia sura yake kwa kweli ama amehuzunika sana, kwa sababu ni mwenzake ambaye walikuwa wanashirikiana katika kuwaletea wananchi maendeleo, lakini Allah ni kwamba amempenda zaidi na huwezi kuweza kuisemea hali yake ambayo sasa ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi, naye akiweka mchanga katika kaburi la marehemu Maalim Seif.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mufti, tafadhali kwa heshima na taadhima.
Bila shaka naye tayari ameshaweka mchanga ule, ikiwa ni katika kutabaruk.
Shukran Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Aman Abeid Karume.
Naam, sasa anaondoka, sasa anaingia rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume. Ni watu ambao walifanya kazi pamoja kutafuta mwafaka kwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Dr. Aman Abeid Karume naye kwa kweli anasema mimi sitaki kutia kwa namna hiyo ya shepe, sasa mimi nataka kutia kwa mchanga kabisa, kukamata kwa mkono.
Na sasa shukran sasa Rais mstaafu Dr.
Na hii ni katika kumkumbuka na ni katika kuonesha kumbukumbu ya hali ya juu vipi ambavyo alishirikiana na marehemu katika kuiweka sawa Zanzibar.
Ali Mohamed Shein.
Na huyo sasa ni Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa awamu ya 7 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, naye akiweka mchanga katika kaburi hili, na naye vile vile amefanya kazi naye katika uongozi wake akiwa ni makamu wa kwanza wa rais katika muhula wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7.
Asante. Namwomba makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed.
Sasa anayefuata ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah, naye tayari anaweka mchanga ule kutoa baraka zake kwa Mheshimiwa
Anayefuata sasa ni Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Spika, tafadhali.
marehemu Maalim Seif. Spika wa Baraza la Wawakilishi naye ni miongoni mwa waliohudhuria hapa, naye anakwenda kuweka mchanga katika kaburi hili la marehemu. Kama ulivyokuwa unasikia hapo na huyo MC, ni kwamba sasa ni zamu ya viongozi mbalimbali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile, na wananchi huku wakiwa wanashuhudia kila ambacho kinaendelea, nao wakisubiri ile nafasi yao basi ya kuweza kuweka mchanga ule baada ya viongozi.
Nashukuru sana Jaji Mkuu wa Zanzibar, tafadhali. Nashukuru sana kwa heshima na taadhima wajumbe watano wa familia, tunaomba na wenyewe watabaruk.
Haya, sasa ni wajumbe watano kutoka katika familia ya marehemu Maalim Seif wa hapa Nyali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile.
Familia watu watano tafadhali.
Haya, naam, nao wanakabidhiwa mchanga ule kitaratibu ili kwenda kuweza kutia ama kuweka mchanga katika lile kaburi. Naam, mmoja baada ya mwingine kati ya wale watano ambao wanaweka mchanga pale, maanake si kama vile maziko ambayo tumeyazoea huko vijijini kwamba ni mtu tu basi achukua mashepe 10, 15 kwamba ama anataka kaburi nzima kuweza kuweka changa peke yake. Hii ni utaratibu maalum hasa kwa viongozi kama hawa kwamba kila mmoja aweze kupata nafasi ya kutabaruku na kuweza ni kumbukumbu kwa kweli kwamba naye ameweza kuweka mchanga katika kaburi.
Asante. Sasa tunaomba viongozi sita wa ACT Wazalendo tafadhali,
Naam, sasa ni zamu ya wana ACT Wazalendo, miongoni mwa wale ambao wanashirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuongoza nchi hii ya Zanzibar hapa, na waona viongozi hapo wakiwa wanaangaliana nani ataanza, maanake tuanze na kiongozi mkuu hapa, na bila shaka huyu ni Mheshimiwa Jussa.
wakianzia na kiongozi Zito Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe, tafadhali pamoja na wenzako.
Haya, Jussa huyo ambaye anaingia hapo kwa kigari, naye anatia huu mchanga hapa. Ni mwenye huzuni kwa kweli, Mheshimiwa Jussa hapa kwa kweli kuweza kuweka mchanga hapa katika kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye alikuwa anashirikiana naye kwa kila hali, na ushirikiano wake huo na Wazanzibari au viongozi sasa wa ACT ndio wanaingiza mchanga katika kaburi hili. Naam. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kuyapokea matangazo pamoja na kuwafuatilia katika vyombo vyetu vya habari vya ZBC TV, halikadhalika na ZBC Radio moja kwa moja kutoka hapa Nyali, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini, hapa kisiwani Pemba, katika mazishi haya ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante. Sasa ni zamu ya katibu wa CCM mkoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tafadhali.
Sasa ni zamu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuweza nao kuweka mchanga katika kaburi hili, kwamba kila mtu anapata nafasi.